Ipi ni tafsiri sahihi ya kile kinachoendelea Hong Kong? Masudi Rugombana ni mdau mkubwa wa siasa za kitaifa na zile za kimataifa. Yeye alikuwa na tafsiri yake kwa kile kinachoendelea jijini Hong Kong.
Mgogoro uliopo sasa unasababishwa na hofu miongoni mwa raia wa Hong Kong inayotokana na mpango wa serikali kuanzisha sheria yenye lengo la kuruhusu watuhumiwa wanaofanya makosa katika nchi ambazo hazina mkataba wa kubadilishana watuhumiwa wa uhalifu na Hong Kong, ikiwemo China, yani China mainland, China bara hii, Macau na Taiwan, kukamatwa na kusafirishwa kwenda kwenye nchi hizo kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kwa makosa walioyafanya huko Hong Kong au Taiwan au Macau, kisha kukimbilia Hong Kong kwa lengo la kukwepa mkono wa sheria. Kwa hivyo waandamanaji wanapinga mswada huo wakihofu kuwa utawaweka wakazi wa Hong Kong pamoja na wageni wanaotembelea mkoa huo chini ya mfumo wa sheria za kimahakama za China ambazo zinadhibitiwa na chama tawala cha kikomunisti CCP. Kwa hivyo wanahofu mswada huo hautaishia kupambana na wahalifu, bali utajumuisha na wapinzani wa serikali ya China waliopo Hong Kong. Wanaamini kuwa sheria hiyo itakuwa inakwenda kinyume na katiba ya Hong Kong na mkataba wa mwaka 84 baina ya China na Uingereza unaotaka Hong Kong kuongozwa kwa mfumo wake wa sheria pamoja na kwa mfumo wake wa sheria chini ya nchi moja mifumo miwili.